Shirika la umeme nchini TANESCO limesema tetemeko la ardhi lililotokea Septemba 10 mwaka huu katika mkoa wa Kagera halikuathiri kwa kiasi kikubwa miundombinu ya umeme.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Felchesmi Mramba amesema hayo baada ya kukagua vituo vya kuzalishia umeme vya Kibeta na Kyaka na kuwahakikishia wakazi wa mkoa wa Kagera kuendelea kupata huduma ya umeme kama kawaida. Taarifa ya mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera inafafanua zaidi.
Nilipotoka nje nikaona ile inacheza, kaingia transformer ile nikaona inacheza. Nikajua kwamba kumbe ni tetemeko.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO Felchesmi Mramba akipata maelezo kutoka kwa maafisa wa TANESCO juu ya hali ilivyokuwa wakati wa tetemeko la ardhi Septemba 10 mwaka huu. Mkurugenzi huyo mtendaji wa TANESCO anatembelea mitambo ya umeme ya Kibeta katika manispaa ya Bukoba na mtambo mdogo unaopokea umeme kutoka nchi jirani ya Uganda wa Kyaka ili kuangalia athari za tetemeko la ardhi katika miundombinu ya umeme, na hii ni tathmini yake.
Angalia substation kubwa hii hapa ya Kibeta, tumeangalia kituo cha kuzalisha umeme cha hapa na transformer kama hivi, na bahati nzuri hazikuwa na athari kubwa. Tumeona matatizo madogo madogo, lakini sio, hatujaona tatizo lolote linaloweza kuzuia umeme usiendelee kuzalishwa na kusambazwa. Taarifa tulizonazo ni kwamba kituo cha Kyaka ndio kimekuwa na madhara makubwa zaidi, japokuwa pia hayajazuia umeme kuendelea kusambazwa.
Na kisha anawataka wafanyakazi wa TANESCO kote nchini kuchangia waathirika wa tetemeko la ardhi katika mkoa wa Kagera.
Hawa watu wanaopata madhara hawa ndio wanaoiwezesha TANESCO ikawepo, ndio wateja na wengine watakuwa wateja baadaye. Kwa hiyo kama shirika kwanza tumetoa mchango kupitia ofisi ya msajili wa hazina, tumechangia katika janga hili lililotokea. Ila sasa tumewahamasisha wafanyakazi wetu mmoja mmoja tutoe mchango wa wafanyakazi wa TANESCO nchi nzima.
Wakati huo huo, kamati ya maafa ya mkoa wa Kagera imefanya harambee ya kuchangia waathirika wa tetemeko la ardhi kwa kushirikisha wadau kutoka sekta mbalimbali ikiwemo mashirika, taasisi za umma na watu mbalimbali, ambapo zaidi ya shilingi milioni 750 zimepatikana huku milioni 43 zikiwa ni fedha taslimu na nyingine zilizosalia zikiwa ni ahadi. Aidha, watu binafsi, makampuni na taasisi mbalimbali wameendelea kukabidhi misaada yao katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera, huku mkuu huyo wa mkoa wa Kagera ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maafa ya mkoa akielezea njia itakayotumika kuwapa misaada waathiriwa wa tetemeko hilo.
Ambayo tunaitumia ni kuitisha hasa hadhara ya eneo lile, wajitokeze wale waathirika halisi, alafu wananchi wa eneo ile wawaseme ndio wanaostahili hasa kupewa.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.